Nia ya Mheshimiwa Rais ya ujenzi huu ambao anafanya wa miundombinu ya kisasa ni kuhakikisha anaiacha Zanzibar ikiwa na mkondo mmoja tu wa wanafunzi. Amesema anataka international standard. Zanzibar tangu mapinduzi matukufu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikisimamia upatikanaji wa elimu, na kama ambavyo tunajua sera ya elimu ya Zanzibar ni bila malipo, na hili litaendelea kuwepo as far as Chama cha Mapinduzi kiko madarakani. Kwa hiyo katika kuboresha sasa upatikanaji huo wa elimu, ameagiza tuhakikishe tunasimamia majengo haya, tunasimamia ujenzi huu mijini na vijijini, ili mwisho wa siku wanafunzi wote na waalimu wawe wanaingia kazini na shuleni asubuhi, mchana wanarudi nyumbani kuendelea na shughuli nyingine za kimaisha na kujiendeleza kielimu. Kama ambavyo tunajua Zanzibar tuna utaratibu wa kwenda madrasa. Kwa hiyo ikiwa wanafunzi wanasoma asubuhi shule, jioni wanapata kutumia kwa madrasa. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kumpongeza sana sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi yake mazuri kwa ajili ya mustakabali mwema wa elimu yetu. Kwa hiyo tuko hapa ndugu wanafuoni, viongozi wa Fuoni, Mheshimiwa Sheha, waheshimiwa madiwani, serikali ya wilaya na kichama wilaya, tuko hapa. Mabati haya ya rangi ya buluu yaliyopo mbele yetu, hapo ndani kilichopo ni cha kwetu. Serikali kinasimamia ujenzi tu. Kwa hiyo kama ni cha kwetu, wajibu wetu ni kutoa mashirikiano, na ndio maana tuko hapa.
Kwa upande wa ZBA sisi tunachotoa ahadi kwamba tutasimamia na tutahakikisha kwamba mkandarasi anajenga kwa mujibu inavyotakiwa pamoja na kukamilisha kwa mujibu wa wakati.
In Kibondeni schools we have almost 29 classrooms, and we have computer lab, we have science lab, we have libraries, we have also the area of assembly, hard and soft landscaping, and we are on our target. We will deliver it on time before next year. Next year Mapinduzi, we will open. We will make sure we open the school.
Nimefarajika na tumefarajika kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Fuoni, lakini kwa niaba ya wananchi wa shehia hii ya Kibondeni kuyazingatia yale tuliyoyaomba, lakini kutuletea mradi mkubwa kwa kuonyesha zile dhamira za Dr. Mwinyi anazifanya kwa vitendo.
Akatufikiria sisi wana Fuoni kwamba kuweza kutuletea ili watoto wetu waweze kusoma. Sisi tumepokea kwa mikono miwili.